Tupo kwenye semina za mafundi ambao tunazifanya kwa upande wa Tanzania. Umeona, tumeanza na Dar es Salaam kwa upande wa Gongo la Mboto, tukaja Buguruni, tukaenda Kimara, leo tupo Kariakoo, lakini hata wiki iliyopita tulikuwa Singida na tutaendelea, tutaenda Morogoro, tutaenda Tanga, kila sehemu. Yote hii ni kujaribu kutoa elimu kwa mafundi rangi wote Tanzania namna bora ya kutumia bidhaa zetu kwa ufasaha, lakini kubwa zaidi tuna bidhaa yetu mpya ya Wall Putty ambayo tunaelezea mafundi kwa kina ufanisi wake wa kufanya kazi ambayo tumeilaunch mwezi wa pili mwaka huu. Kwa hiyo sasa hivi ipo sokoni na inafanya vizuri sana. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tunatembea kwa mafundi, tunawapa elimu namna bora ya kutumia bidhaa zetu ili waweze kufaidika na bidhaa ambazo zinatengenezwa na kampuni ya Kiboko.
Kwanza niwapongeze kampuni ya Semina Kiboko Paints kwa kutuletea mafunzo mbalimbali ya matumizi sahihi ya bidhaa zao, lakini vile vile kwetu sisi mafundi ni fursa kuhudhuria hizi semina kwa sababu zinatujenga ili ufundi wetu uendelee kuwa imara zaidi na kuboreka siku hadi siku. Kwa hiyo wito wangu kwa makampuni mengine yaanze kuiga au kufata nyendo mbalimbali ambazo hawa wenzetu wa Kiboko leo wamezichukua kwa kutupatia elimu hii ya mafundi. Na mawazo yangu na ushauri wangu kwa kampuni hii isiishie tu Dar es Salaam, iendelee kutoa elimu hii mikoa tofauti tofauti ndani ya nchi yetu, lakini na hata nchi jirani, kwa kutoa elimu sahihi ya matumizi ya bidhaa zao.
Bidhaa hii imekuwa ni tofauti na bidhaa nyingine zote ambazo zipo, kutokana na sifa ambayo wametupatia wakufunzi wetu wa Kiboko. Tumeona kuwa bidhaa hii ni nzuri mno.
Bidhaa bora sana, bidhaa ambayo unao uwezo kuitumia kwa mtu yoyote ambaye mwenye kipato cha chini.